Wa idh qala Luqmanu libnihi, kumbuka Muhammad, na wakumbushe hao watu wa Kichangani pale Luqmani alipomwambia mwanawe, kamwambiaje? Wa huwa yaidhuhu, wa huwa ilhali anamfanyia mawaidha, anampa nasaha, ya bunayya, ya kwa mapenzi kabisa, ya bunayya, ewe kijitoto changu, la tushiriki billah, la usimshirikishe Mungu. Mtoto mdogo anaambiwa. Kwa nini? Inna shirka, hakika shirka, ushirikina, la dhulmun adhim, ndio dhulma kubwa sana. Maana ya dhulma ni nini? Ni kuweka kitu sehemu isiyokuwa yake, kitu si chako ukasema chako wewe, ni nini? Ndio dhulma hiyo. Sifa sio yake mtu ukampa, kama tunavyoambiana, umemwona huyo, huyo ndio doktor Sheikhun Kabiru, unataka hela yake hapo. Huyo umemwona, huyo ndio fakhamatu nihriri hapa mtaani, bila without him we can't live, bila huyo hatuwezi kuishi. Unamuongopea wakati una maisha yako na kila kitu. Anasema hii ni dhulma. Kujisifia kwa sifa si zako na ukamsifia mwingine kwa sifa si zake, hiyo ni dhulma. Sawa? Kwa sababu umechukua kitu si cha pahala pake ukakiweka hapo. Na shirki inaitwa ni dhulma kwa sababu mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Ukaondosha haki hii ya kuabudiwa Mungu ukaipeleka kwa sanamu. Inna shirka la dhulmun adhim. Nafundisha jamani, eh? Aya hii ilivyoshuka, inna shirka la dhulmun adhim, ilikuwa tabu kubwa kwa maswahaba. Ilishuka aya kabla hii, Mwenyezi Mungu aliposema, aliwasifu watu akamwambia, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Aliwasifu waumini kwamba waumini wa sawasawa ni wale ambao kwamba wameamini imani safi, lakini hawajaichanganya imani yao na dhulma. Dhulma kwa maana kama hii nilosema hapa sasa hivi, kumtegemea asiotegemewa, kumsifia asiosifiwa, asiopasa kusifika. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad, wa ayuna la yadhlimu ya Rasulullah,